Leo nipo jijini Arusha katika pitapita zangu katika kona fulani, sehemu fulani, nikakutana na gwiji mmoja mkubwa sana wa sanaa ya kuigiza. Watu wengi wanamjua, anajulikana kwa jina la Kingwendu Ngwendu Ngwendu lile. Lakini katika kuongeongea naye nikagusia swala moja la nabii mmoja mkubwa sana, nabii mkuu GeorDavie. Lakini yeye alikuwa na machache la kuongea kuhusu nabii GeorDavie. Bwana Kingwendu, mambo vipi?
Bwana, mambo ni tele BSK na comprendre. Niko vizuri sana bwana. Mimi kwanza namkubali sana Nabii GeorDavie, namkubali sana, nisha kumsikia sana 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 katika mahubiri yake, sometimes nishamsikia sana akiwaponesha watu. GeorDavie kwa kweli yuko vizuri sana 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 sana. GeorDavie, I love you, nakupenda sana GeorDavie, uko vizuri sana.
Ehe.
Nabii huyu akikuombea ni ukweli kabisa unafanikiwa na maisha yako.
Kwa kweli, ehe. Sasa je, vipi alishakuombea hata akiwa kwenye TV au kwenye redio au ilikuwaje?
Ndi. Mimi namfuatilia vizuri sana, sema ningependa nione naye live kabisa yule aweze kuniombea sana yangu izidi kukua zaidi, na imani hiyo kwamba nitafanikiwa kwa hilo tu. Unaona bwana, na uhakika na kwamba nabii huyu akikuombea basi maisha yako yote yanakuwa safi, unaongeza credit za kuishi katika dunia hii.
Lakini je, kuna mazungumzo fulani response ilitokea hapa katikati. Nabii GeorDavie alitoa mitaji kwa watu wafanya biashara pale Samunge, lakini kuna watu walikuwa wanamponda. Vipi wewe unazungumziaje ile pale? Kwa nini walimponda? Je, unamsupport au wewe unasupport wale watu?
Unajua GeorDavie kama ni nabii amejitolea vile kwa sababu yeye anatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Unaona bwana?
Ndio.
Na wale pia aliowasaidia pia amewakwamua katika maisha yao, maisha kutoka maisha ya chini kwenda maisha ya juu. Unaona bwana? Ili wakae kwenye level ya maisha vizuri, unaona? Lakini kuna wachache ambaye kwamba naweza kusema sasa ni wajinga fulani ambaye kwamba wamejaribu kumsema vibaya GeorDavie, kwa kweli ni nani hao, nasema GeorDavie achana nao hao watu wa namna hiyo, kwa sababu hawajui wanalolifanya na hawajui wanalolitenda. Unaona bwana, endelea tu kuwasaidia, endelea tu kutusaidia, yani aendelee kutusaidia, moja hapo ni mimi, aendelee tu kutusaidia kwa sababu tunamtegemea kama ni nabii wetu. Unaona bwana, lakini asijisikie vibaya kwa kusemwa vibaya na baadhi ya watu wachache. Unaona bwana, washazoea kusema vibaya watu hao wachache, lakini Mungu yuko na nabii Devi.
Kingwendu, labda nini hitaji lako? Labda Mungu unahitaji afanye nini kwa kupitia GeorDavie? Maana GeorDavie anaweza akakuambia hata ukiwa mbali, unaona? Na nafikiri na imani kubwa GeorDavie anakusikia, maana wewe ni mtu mzima na umefanya vitu vingi na sanaa ya Tanzania hatujui kama imekulipa au haijakulipa. Lakini je, unazungumziaje katika hilo? Unahitaji afanye nini au unahitaji hata kumuona tu GeorDavie? Unataka kumuona tu ili mradi tu hata akuwekee mkono tu akuombee au unasemaje?
Na kwa vile niko Arusha, nimekuja Arusha na GeorDavie yuko Arusha. Nimekuja kwa ajili ya mambo haya na mambo yetu ya kisanaa sana na kila kitu. Ningependa nionane na GeorDavie live TT430. Unaona bwana, aweze kuniombea baadhi ya shida zangu na mimi nimuelekeze kuhusu shida zangu zilivyo, na imani matumaini yangu nitafanikiwa kupitia kwa nabii GeorDavie. Hiyo nina imani tu.
Ulinidokeza kidogo kwamba unatamani maombi yako kumwombea GeorDavie Mungu azidi yani kumpeleka viwango vya juu.
Yeah.
Yes, unatamani GeorDavie awe mtu kama awe vipi yani? Kuna ni mtu ambaye anatoa misaada kwa watu, au anafanya vile, yani huyo ndio mtu ambaye anamjua Mungu. Je, unamzungumziaje kuhusu hiyo au unamgombea vipi? Aishi miaka mingi au afanyeje?
No. Oh, GeorDavie yeye kama ni nabii ametoka mbali. Najua yani Mwenyezi Mungu tuseme labda amwepushe na mabara, amwepushe na nuksi hizi ambazo watu wajinga wajinga wanazungumza. Naona bwana, ili aweze kuishi maisha marefu vizuri hizi, aendelee kutuombea sisi wa masikini kama sisi, mafukara kama sisi. Unaona bwana, tuombe naso sisi, tuombe kwa watu wote ili tuwe kwenye level moja, maisha yaende vizuri. GeorDavie tusaidie, uko vizuri, usikate tamaa, usife moyo kwa hao na kusema vibaya. We ni nabii bwana, ni nabii bwana GeorDavie, uko vizuri bwana, na imani kabisa kwamba ukiniombea ama ukituombea maisha yatakwenda vizuri, mikosi itatoka, wachawi hawataonana na sisi kamwe, wanga hawezi kutuona sisi kamwe, na maisha yataenda vizuri. GeorDavie, I love you, nakupenda sana na tunakupenda sana Watanzania wote.
Labda swala la mwisho Kingwendu. GeorDavie ni mtu mwenye huruma. Alafu GeorDavie anasikia sehemu nyingi. Nafikiri hii clip sasa hivi tunaonekana Afrika wapi, Afrika nzima. Je, unahitaji nini? Kwa sababu ni mtu mzima mpaka sasa hivi Kingwendu.
Sanaa yako labda unaona imekupa faida gani, au mzee akufanyie nini ambacho unaona mimi ili uweze kumalizia ya maisha yaliyobakia? Hebu Kingwendu ongea tu, mwambie. Mwambie tu, mzee ni mtu wa watu. Tena anapenda sana watu ambao wanajitoa na kuambia ukweli. Kama kuna uwezo wa kumsukuma atakusukuma. Hebu mueleze tu.
Kiukweli lazima nielezee ukweli, niseme kitu cha ukweli kwamba mimi nina shida, tena shida kubwa tu ambayo ninayo, isipokuwa shida yangu nataka nione naye live. Niongee naye mheshimiwa bwana moja mbili tatu na mimi nina shida. Kwanza shida yangu kubwa ni problem ya miguu. Tunaona miguu kidogo ina sometime inauma mara hivi na nini. Najua kama ni nabii lazima atanisaidia, ataniombea na nitafanikiwa. Na kuna shida nyingine nyingine za kibinadamu hizo nitataka nionane naye live tu.
Hizo ni secret.
Mimi ni mtu mzima, secret. Siwezi nikazungumza oh si na nini, hapana. Mimi nina shida kweli. Msanii mkubwa East Africa. Nishafika Ulaya, nishafanya kazi sana Ulaya na nini. Na imani kupitia kwa
Nabii mkuu.
nabii mkubwa na GeorDavie nitafanikisha tu mambo yangu na mambo mengi sana ya kumuomba anisaidie mengi tu, lakini siwezi kuzungumza ndani ya media namna hiyo kwamba mimi na moja mbili tatu, hapana.
Nabii mkuu GeorDavie.
No, nataka nikutane naye live kabisa mheshimiwa, nikutane naye live sasa. Bwana, kuna moja mbili tatu, shida zangu kwanza, nakosa raha duniani, nini shida? Shida iko moja mbili tatu, atanisaidia tu kwa hilo. Unaona bwana, achana mambo ya makamera, sinahitaji kamera nifanye kazi na nini, lakini anyway kuna mambo mengi ya kuongea na mheshimiwa.
Basi na imani nabii atakuwa amekusikia. Nabii ni baba yetu, ni kaka yetu, Kingwendu Ngwendulile, ndio baadhi, ndio tasnia yetu imebakia na mtu mzima kama huyu, yeye na mwango mchungu.
Yeah. Yeah.
Basi baba, kama kuna uwezekano wa kumsaidia asaidiwe kwa jina.
Tunakupenda sana. I love you baby. Oh. Afrika nzima tunakupenda nabii. Oh, oh. GeorDavie, I love you GeorDavie. Tunakupenda, I love you GeorDavie. Uishi maisha mema, uishi maisha marefu. Mungu akuone, uendelee kutuombea Nabii Devi. I love you Nabii GeorDavie.
Yeah. Yes, hiyo ndio nyimbo ya Kingwendu.
Hello, hello. Hello, hello. Ila bebe nango, ila kwa kweli. Hello, hello. GeorDavie. Hello, hello. Ila bebe nango.
Amekusikia, amekusikia baba, amekusikia.
Okay.
Basi tunashukuru Mungu afanye na Mungu amekusikia na GeorDavie atakuwa amekusikia.
Okay.
Kwa jina langu naitwa Fred Ndumbaro.
Okay.